Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya azima sultan, ya qadima al-ihsan, ya naima an-ni'am, ya kathira al-khair, ya wasi al-ata, ya basit ar-rizqi, ya khafi al-lutfi, ya jamil as-sun'i, ya jamil as-satri, ya haliman la ya'jal, ya kariman la yabkhal. صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين.
Sallallahu alaihi Muhammad.
اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كثير، ويا صاحب كل فريد، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا مأمن من كل مخيف، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى بيان وتفسير، حاجاتنا إليك كثير، وأنت عالم بها وخبير. اللهم إنا نخاف منك، ونخاف ممن يخاف منك، ونخاف ممن لا يخاف منك. اللهم بحق من يخاف منك نجنا ممن لا يخاف منك. اللهم بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بكنافك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا، ولا نهلك وأنت ثقتنا ورجاؤنا.
Sallallahu alaihi wasallam.
يا الله يا الله يا الله. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي البشير النذير والسراج المنير، وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpa sifa zake ambazo nastahiki kama zilivyo ndani ya dua hii tukufu ya Sayyidina Imam Sheikh Abubakar bin Salim rahimahullahu wa nafa'ana bih, na kumsalia Bwana Mtume sallam na kuwatakia radhi masahaba wake Mtume sallam ridwanullahi alaihim ajmain. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha tena fi khairi wa afya na kutujalia tukakutana tena hapa msikitini baada ya kupita mwaka jana bila kuweza kukutana. Hii ni katika jumla ya neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafaa tushukuru. Mwaka jana hapa ilikuwa haiwezekani kukusanyika hivi, lakini mwaka huu Mwenyezi Mungu kajalia tumeweza kukusanyika. Basi neema hii Mwenyezi Mungu aidumishe, na haya magonjwa ambayo yanahatarisha hali ya amani ulimwenguni Mwenyezi Mungu ayaondoshe kwa baraka mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwa baraka ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yaliyomo ndani ya Ramadhani yote ni kwa sababu ya baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Mwenyezi Mungu atusikitikie, atuondoshee janga hili, na sio sisi tu hapa, bali na ulimwenguni kote, majirani zetu Tanzania, Kenya, Uganda, Arabuni, Ulaya, waliokuwa Marekani, kote Waislamu wote. Bali Mwenyezi Mungu aliondoshe janga hili hata kwa waliokuwa si Waislamu, kwa sababu likibaki janga hili litatudhuru pia sisi tulikuwa Waislamu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuondoshee kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwa baraka ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isimalizike Ramadhani ila Mwenyezi Mungu ameondosha ugonjwa huu kwa baraka ya fungu hili la kwanza, fungu la rahma, fungu ambalo rehma ndiyo kila kitu. Ikipatikana rahma, basi jua kushaingia kheri kila pale. Ikikosekana rahma ndio inaingia hiyo nakma. Sasa Mwenyezi Mungu atuteremshie rahma katika mwezi huu, katika kumi la kwanza na kumi la pili. Rehma iko vile vile pamoja na maghfira. Pia inahitajika kupatikana na maghfira, haitoshi tu rahma na maghfira ndiyo yatatoka majanga kama watu warudi kwa Mwenyezi Mungu. Watu kila mmoja ana makosa yake, kuna makosa kila mmoja anajua nafsi yake, bali insanu ala nafsihi basira. Na kumi la tatu itku minan nari, rehma ipo katika kumi la kwanza, rehma ipo katika kumi la pili pamoja na maghfira kama tulivyosema katika saa dhuhuri, na rehma ipo katika kumi la tatu pamoja na itku minan nari. Kwa hivyo hii rehma imetawala katika makumi yote matatu na maghfira imetawala kumi la pili na la tatu. Basi Mwenyezi Mungu kwa rehma zake atuondoshee janga hili, na tunamuomba Mwenyezi Mungu asituletee chanjo.
Mwenyezi Mungu tunamuomba asituletee chanjo. Ikiwa tunamuomba tuondoshee hii, basi na chanjo si haina haja kuja. Na dua ndio silaha zetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia duau silahul mu'min. Sasa wewe angalia, Mtume sallam kabla hajaingia kwenye vita vya Badri aliinua mikono juu akaomba dua mpaka kishari chake kikaanguka, ndio kupatikana ushindi. Kwa hiyo dua ndio kitu ambacho kinahitajika zaidi, sio kinga wala nini, dua tu kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, na kila mmoja akarudi na makosa yake, sio chanjo. Chanjo hazitusaidii kitu. Chanjo bali kuna maneno, kuna wengine zinawadhuru, wala hatuendi kinyume na maagizo ya serikali, lakini sisi tunasemea kwa sababu ya Uislamu. Sisi itikadi yetu ni Mwenyezi Mungu, sisi wetu ni Mwenyezi Mungu kwa kila letu. Tumesoma dua hapa, haja tunaileka kathir katika haja zetu. Mwenyezi Mungu atuondoshee gonjwa hili, balaa hili la corona, na hizo chanjo Mwenyezi Mungu zinatutishia sisi hofu, zinatutia hofu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu zisitufikie sisi wala zisiwafikie Waislamu wengine. Ikiwa hizi chanjo zimetengenezwa na watu ambao si Waislamu, kwa hivyo hatuwezi kuziamini sisi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tunamuomba atupeperushie nalo hili gonjwa, na hizo chanjo pia zipeperuke mbele kwa mbele, kama wanavyosema mbele kwa mbele zenda huko, isije kwetu. Leo ni mwezi mosi Ramadhani. Leo ni siku ya tarehe, ilikuwa ni siku muhimu tuizungumze. Ni siku ambayo amekufa mwanachuoni mkubwa, mwanachuoni wetu, shekhe wetu, shekhe aliyekuwa ndani ya msikiti huu. Sio nikisema shekhe wetu kama ndio ametusomesha sisi, ni katika ulama wetu ambaye ni al-alim al-allama al-habib al-sayyid al-sharif al-sayyid Hamid bin Sayyid Mansab bin Sheikh Abubakar bin Salim. Bwana huyu alikuwa ni msikiti wake huu na ni pahala pake hapa nilipokaa, kasomesha darasa siku kama leo mwezi mosi. Mwenyezi Mungu akajalia, baada ya kusomesha darasa akachukua roho yake Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana huyu akiwa yumo ndani ya saumu, yumo ndani ya itikafu, yumo ndani ya tahara, yumo katika kuelekea kibla, yumo katika kuwa yeye ameshika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mengineyo. Basi utajaza wewe mwenyewe kama utaweza kufikiria khairi gani alikuwa akazikusanya kaka kama hapa, akaelekea kibla na akawa nayo haya tulataja, basi mengine anaweza kuwa ukafichwa na mengine. Bwana huyu alikufa hapa mwezi mosi Ramadhani, Mwenyezi Mungu amrahamu. Na bwana huyu alikaa kwa amri ya Sheikh Suleiman Al-Alawi, Al-Alim Al-Allama Sheikh Suleiman bin Muhammad Al-Alawi rahmatullah alayhi ajmain. Sheikh Suleimani alikuwa yuko Dar es Salaam, alikuwa ni mgonjwa. Baada ya ziara yake, tunasema kila siku na kurejea haimaanishi kwamba ndio ishachosha, bali inaweza kuwa ndio inakumbusha. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kwa hivyo Sheikh Suleimani alifanya ziara yake, alikwenda zake Uganda kumzuru Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad rahmatullah alayhi wa nafa'ana bihi. Alipokwenda kule, kusudio lake Sheikh Suleimani ni kwenda kumuona, kumtembelea Al-Habib Ahmad Mashhuri na pia na kumwaga kwamba ameazimia kwenda Al-Haji yeye na mkewe, na kipindi hicho labda ilikuwa katika mwezi wa Rajab inawezekana. Baada ya kufika kule akashuka Uganda, akamwona Al-Habib, na kabla ya kuzungumza naye Al-Habib akamwambia inshallah kusudio lako umelipata kwa nia yako, lakini hutokuwa na hiyo azma yako, manake safari yako uliyokusudia. Alimwambia maneno haya tu kwa ufupi. Sheikh Suleiman akakubali na akasalimu amri, akatoka Uganda, akapita safari zake, akapita Tanga hapo kawaida yake anapita, akashukia pale, anapanda anashukia mwenyewe, lakini hufanywa samai pale katika Madrasa Shamsia, katika Madrasa Shamsia Tamta kwa Al-Allama Sheikh Muhammad Ayub rahmatullah alayhi, fanyiwa samai pale. Kisha akaondoka kaja zake Dar es Salaam, akawa ameanza kushikwa na ugonjwa, kashikwa na ugonjwa mpaka wazee wetu hapo waliokuwa naye kina Said Abubakar Shibli, Said Ali Kuleteni, wakatoka hapa halan na kuacha majumba yao na watu wao na shughuli zao, wakenda kukaa na Sheikh Suleiman Al-Alawi. Na fil hali wao ni masharifu, lakini wakakubali kwenda kumtumikia Sheikh aliyekuwa si sharifu. Lakini ni kuonesha ndio tabia gani walizokuwa nazo hawa wazee, Na namna gani walivyoishi hawa mashekhe na hawa wazee mahabaibu hao. Wakawa naye kule mpaka shekhe kumuuguza mpaka akaja naye Unguja. Lakini kabla ya kurudi Unguja, Sheikh Sulemani akaona Ramadhani inakuja na hapana budi, yeye ndio msimamizi na yeye ndio mwenye masul hapa. Akatuma mjumbe aje Unguja kumpa salamu huyu tunamzungumzia Al-Habib Said Hamid Mansab rahimahullah taala, awambie kwamba ikifika Ramadhani, kiingia mwezi mosi, ashike darasa asomeshe, na lau atapatwa na jambo la kumpinga, basi darasa lisimamiwe na mtoto wake Al-Alim Al-Allama Al-Habib Said Ahmad bin Said Hamid Mansab rahmatullahi alayhim ajmain. Ikawa ndio siku moja ambayo alioshika darasa huyu Said Hamid Mansab, na ikawa ndio siku hiyo ya mwanzo ndio ya mwisho katika kusomesha darasa la Ramadhani la asili hapa msikiti Bofu. Bwana huyu alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, na darasa zake na kiraa chake cha kusoma katika sala za tarawehe, mpaka kafikia hadi anamwambia mwanawe, anasikilizana naye, hebu nisikilize leo kara ambayo nataka kwenda kulisoma katika tarawehe, hebu nisikilize leo darasa ambayo mimi nataka kusomesha. Huyu ndio Said Hamid Mansab. Kwa kuchunga wakati, leo ni wakati finyu, kwa hivyo tumetabaruku kumtaja, na pia leo inachanganywa hauli na ya Al-Habib Said Abdul Wahhab bin Said Alawi bin Abdul Wahhab Jamalilail. Bwana huyu yeye katika watu waliokuwa wenye kudumu kuja darasani hapa, na pia kawahi kushika darasa la alasiri baada ya kuondoka Sheikh Shabani bin Zahran rahmatullahi alayhim ajmain, na akashika darasa na yeye, na pia akashika darasa Sheikh Muhammad bin Salim Makka rahmatullahi alayhim ajmain. Wote hawa Sheikh Said Abdul Wahhab pia alikuwa na darasa msikiti wa babake Majestic pale msikiti Rajab, akisomesha tasawufu, akisomesha pale vitabu tofauti tofauti, na alikuwa na wanafunzi wake. Maal asafi shadidi, jambo la kusikitisha, msikiti ule sasa wameuchukua mashehe, msikiti hawapo tena, haujashikwa. Sijui ilikuwaje wale waliokuwa wakisomesha Said Abdul Wahhab mpaka akauacha msikiti ukashikwa na mashehe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tunamuomba aurudishe msikiti uingie mikononi, mikononi ambayo wahusika. Misikiti mingapi inachukuliwa na hawa na hawana chochote wanachokisomesha isipokuwa ni kupandikiza chuki tu basi. Kwa hivyo leo kuna hauli mbili za hawa mabwana wawili. Sisi katika tafsiri yetu tumefika, na hii ndiyo ada ya kuwazungumza watu wema, sababu Mtume sana ametuambia, au kama ni maneno ya watu wema, inda dhikri salihina tanzilu rahma, ukiwataja watu wema hushuka rehma, na sisi tuko ndani ya kumi la rehema na tunazitaka rehema kwa wingi. Basi Mwenyezi Mungu atupe baraka zao mabwana hawa tuliowataja na mashekhe wote waliotangulia katika msikiti huu. Mwenyezi Mungu atupe nafasi zao, atupe baraka zao, atunufaishe nao kama alivyowaruzuku akawahifadhi akawapa alichowapa. Na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia kwa mabwana hawa hawa, na sisi Mwenyezi Mungu atuangalie, atusikitikie, atupe alichowapa, na sisi aturuzuku alichowaruzuku, na tuhifadhi kama alivyowahifadhi na wao katika dini yetu na dunia yetu na akhera yetu. Tumo ndani ya Suratul Baqara, ndio tulifikia kikomo darasa yetu mwaka juzi, aya 192 ndio tulomalizia, ambayo inasema fa in intahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Hiyo ndio aya aliyomaliza al-Ustadh Said Al-Arif Saleh ibn al-Habib Said Muhammad Al-Bid, ndio alomaliza katika mwezi 27 tulifunga darasa. Mwaka jana darasa lilikuwepo hapa, lakini tulisoma Suratul Kahfi kwa njia ya mtandao, walillahi alhamdu, na tukaimaliza yote. Wale wakusikiliza, walioangalia kwenye mtandao walisikia Suratul Kahfi. Na leo tunaendelea pale pale na Suratul Baqara, tunaondokea kwenye waqatiluhum hatta la takuna fitna. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adana Allahu minha. Wa bisanadi muttasil ila al-imam Jalaluddin As-Suyuti rahimahullahu wa alama an-naf'a bihi wa bi'ulumi fi ad-darain, amin. قال قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. صدق الله العظيم. Mwenyezi Mungu anaendelea kutuambia waqatiluhum, piganeni nao, hatta la takuna fitnatun, mpaka isiwe, manake mpaka isipatikane, hatta la takuna fitnatun, hatta la tujada fitnatun, mpaka isipatikane fitna. Na fitna ilikusudiwa hapa ni nini? Ni shirk, mpaka isipatikane shirki. Wa yakuna dinu lillah, na itakuwa dini ni ya Mwenyezi Mungu, na iwe dini ya Mwenyezi Mungu manake. Fa in intahau, basi wakikoma wakawacha shirki, fala udwana illa ala dhalimin, basi hakuna kufanya na uadui, hakuna kufanya uadui ila kwa watu waliokuwa madhalimu. Waqatiluhum, piganeni nao, hatta la takuna fitnatun, mpaka la tujadu fitna, mpaka isipatikane fitna. Fitna yenyewe nini? Shirku, isipatikane shirki. Wayakuna dinu ay alibada, na itakuwa hii ibada lillahi, peke yake Mwenyezi Mungu, ni yake peke yake, wahdahu, ibada ni ya Mwenyezi Mungu peke yake, la yu'badu siwahu, haabudiwi yoyote isipokuwa ni yeye tu. Fa in intahau, basi wakikoma ani shirki, wakaachana na shirki, fala ta'tadu alaihim, basi msiwachupie mipaka, msiwafanyie uadui kwa kuchupa mipaka. Dalla ala hadha, imejulisha kwamba msiwachupie mipaka kwa kupituka mipaka. Fala, imejulisha nini? Fala udwana, yani itidau, huna kufanya uadui, bikatlin, kwa kuwaua, au ghairi, au jambo jingine, illa ala dhalimin, ila kwa watu walikuwa madhalimu. Wa man intaha, na aliyekoma akawacha shirki akasilimu, falaysa bidhalimin, huyo hakuwa ni dhalim, fala udwana alayhi, basi hakuna kufanya uadui. Ndio manake waqatiluhum. Anasema hadhihi alayatu, aya hii nasikhatun aidan lima qablaha, pia aya hii imefuta aya iliyopita ilikuwa kabla yake. Wayakuna ad-dinu lillahi ay fi Makkah. Hapa Mwenyezi Mungu kusema kwamba wapiganeni nao mpaka pasipatikane fitna na maana shirki isipatikane, na iwe dini ibada ya Mwenyezi Mungu peke yake. Haya mambo haya wapi haya? Ulimwenguni kote. Ndio anasema ai fi Makka, katika mji wa Makka. Ai li anna almurada, kwa kuwa makusudio takhlis ad-din fi Makka min ash-shirki faqat, kutakasa dini katika Makka ni kuondoshwa ile shirki kabisa, hatakiwi mushriki kuwepo ndani ya mji wa Makka. Na msimamo huu ni mpaka hivi leo katika haramu mbili hizi wasiwemo kabisa hawa washirikina na kafiri yoyote. La kula aljihad, lakini sio kila pande, sio pande zote manake. Wa amma ayatul anfali, ama aya iliyokuwa ndani ya suratul al-Anfal fi qawli wa yakunu ad-dinu kullu, ay fi kulli jihati, yani dini itakuwa katika sehemu zote ulimwenguni. Hiyo inazungumzwa katika suratul Anfal, mtu atarudi huko ataangalia maelezo. Qawluhu fa in intahaw, wakikoma wakawacha shirki, ay rajau anil kufri, wakirejea na kuachana na ukafiri, wa aslamu, wakasilimu. Qawluhu fala udwana ila akhirih, ay fala tantaqimu, msitese, wala taqtulu, wala musiue, illa adh-dhalimin, illa lakum adh-dhalim. Wal maana, ana maana la yujaza ala udwanihi, hatolipwa mtu kwa sababu ya udui wake, illa dhalimuna, illa lakum madhalimu. Dhalimu waliofanya dhalimu wao wakachokoza maksudi kuwachokoza Waislamu, basi wao watafanyiwa nao kama walivyofanya. Lianna aludwana waqi'un min alkuffar, kwa sababu huu adui ni wenye kutoka kwa makafiri.
Bikufrihim, kwa sababu ya ukafiri wao. Uadui wenyewe kwanza ni kule wao kuwa ni makafiri, ule ni uadui kwanza, kumfanyia uadui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyewaumba, ndio maadui hao. Makafiri ni maadui wa Mwenyezi Mungu. Sasa kama kuna mtu ana mapenzi na kafiri, ajue kwamba kafiri ni adui wa Mwenyezi Mungu. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ashiratahum au ashiratahum. Haya, huwezi kukuta watu wanawapenda watu ambao wanapigana vita na Mwenyezi Mungu na mtume wake, wanapiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake, japo kwamba wale watu ni mababa zao, watoto wao, au ndugu zao, au jamaa zao. Huwezi kuwakuta. Na masahaba ndio walikuwa na msimamo huo. Masahaba kama katokea kafiri anataka kuuawa na kafiri kama ule ana mtoto na sahaba, basi sahaba kama huyo utamkuta anajitokeza yuko tayari kwenda kumkata kichwa babake kwa imani alikuwa nayo. Hakuna kuona huyu babangu au huyu mwanangu. Kama katika vita vya Badr, Sayyidina Abubakar alikuwa anamuinda mwanawe mmoja, alikuwa Jaslim bado, Abdullah, na akawa anaona sasa huyu baba anaona kama ananiwinda mimi, anamuinda sasa kwenye vita watu wanapambana, anamuinda. Akajua huyu baba huyu sana haja na mimi kuntia mkononi. Hiyo ndio imani walikuwa nazo maswahaba. Sasa hawa waliokuwa si Waislamu ni maadui wa Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu lazima tulielewe hilo. Sasa ile mapenzi yetu na dunia, kuipenda dunia mpaka tukaona hawa kwamba ni wenzetu, tuoneshe. Ndio Mtume anatuambia sallallahu alayhi wasallam, mahiba linasi ma tuhibbu linafsika, mpendelee, pendelea watu ambao wanapendelea watu. Wewe si Muislamu, mpendelee basi awe Muislamu, kisha uchanganyike naye na huko unampiga dawa. Hapo ndio utakuonyesha mapenzi na Mwenyezi Mungu anakubali mapenzi kama hayo, kwa sababu unamfanyia dawa, unamlingania na huna jingine isipokuwa unataka mpaka akubali ingine. Kwa sababu nini? Nafsi yako kama ulivyoipendelea na unampendelea mwenzio vile vile. Lakini basi una miradi yako tu wewe na yeye. Unasema hawana neno hawa, utakuta mwingine wazuri kuliko Muislamu. Anakuambia nani utakuta wazuri? Mtu ni adui Mwenyezi Mungu. Tunazitoa kauli kama hizo sisi, Nasema anakuwa mzuri kuliko Muislamu lakini kafiri. Hapana, hiyo si kauli sahihi. Anafanya mambo mazuri, mfano binadamu dhahiri yake tunaona ni mazuri, lakini kwa Mwenyezi Mungu kwa vile ni adui wa Mwenyezi Mungu, hatoacha kuwa kwamba ni adui wa Mwenyezi Mungu mpaka aslimu pale muondoko wa uadui, na atakuwa ni ndugu wa Uislamu na wote watakuwa ni sawa katika Uislamu na udugu wao. Haya ndio tuelewe, sijaeleweka kwamba kumbe alikuwa kafiri basi ndio tumfanye uadui. Ni uadui wenyewe kwamba tumjue kwamba ni adui wa Mwenyezi Mungu, sisi tumchukulie hadhari, tusione kwamba tunakwenda naye na kwamba kuna mambo yanakuwa kwa sababu yake tukaona kwamba huyu mtu ananifaa. Hapana, chukua hadhari, anaweza akakuhadaa akakupindua ukaingia upande wake. Mtume sana anatuambia almar'u ala dini khalilihi falyanzur man yukhalil. Mtume sana anatuambia mtu yuko katika dini ya mwindani wake, mwangalie nani yule atafanya naye urafiki na kufuatana naye katika nyendo zake. Kifuatana na mtu mwovu utakuwa mwovu. Anil mar'i la tas'al fabsir qarinahu, kuhusu mtu bana usiulize, angalia yule mwendani wake. Fa inal qarina bil muqarani yaktadi, qarini yule mwendani kwa mwenzake ndio anayefuata. Lazima uangalie karini wako nani wafuatana naye. Al-Imam Ali anatuambia pia wala tashaba khal jahli fa iyyaka wa iyyahu wa kam min jahilin arda haliman hina wa akhahu yuqasu al-mar'u bil mar'i idha ma huwa ma sha'u. Sayyidina Ali bin Abi Talib alayhi salam, wa karrama Allah wajhahu wa ridwanullahi alayhi wa nafa'ana bi, anasema wala tashab akhal jahli, usisuhubiane na mtu mjinga, rafiki mjinga, usisuhubiane rafiki mjinga. Yale kwa simu Islam. Fakam min jahilin arda haliman hina wakhahu, wangapi katika wajinga wamepoteza watu waliokuwa wapole wakati ambapo yeye ni mwendani wake anafanya lafujo, anawapoteza. Mtu mpole anapotezwa na mtu mjinga. Yuqasu almar'u bilmar'i idha ma huwa mashao, kutoa kipimo mtu na mwendani wake anapokwenda nyendo zao, basi watu watia kipimo kimoja. Umefuatana na mtu mwema atasema na yule mwema, umefuatana na mtu mwovu atakuta wewe mwovu. Tahadhari kufuatana na watu waovu wenye nendo mbaya, watakuchanganya watu na hao watu. Wewe usikubali kusubiana na watu waovu. Fala udwana illa ala dhalimin, hakuna wadui ila kwa watu walikuwa madhalimu.
Basi hii anasema lianna al-udwana waqi'un min al-kufar, wadui unatoka kwa makafiri, bikufrihim, kwa sababu ya ukafiri wao, wa qitaluhum lilmuslimin, na kwa sababu wao wachokozi wanapiga vita Waislamu. La min almuslimina biqitalihim lahum, lakini uadui hautoki kwa Waislamu kwa kuwapiga vita makafiri, hauitwi uadui. Tufahamu hiyo. Naweza kabla kwa fikra ambayo akasema lakini wachokozi Waislamu wao ndio Waislamu hawaitwi wao wamefanya uadui kwenda kuwapiga makafiri, lakini kwa sababu sio utoke tu basi ndio kampige tu kafiri, kwa sababu ambazo zinakubalika katika sheria. Ndio hizi aya zinatufahamisha hawa walikuwa wao ni wachokozi wanaochokoza Waislamu. Sasa hivi limegeuzwa ati Muislamu ndio mchokozi anawachokoza kafiri. Naona kibao kilipogeuzwa, na aya hizi zimeondoshwa huko nje Waarabuni, sijui wapi, kuondoshwa mkarara wao, wasisomeshane hizi aya za jihadi, haramu kwao wasifanye kabisa, haramu kutoka kwa makafiri wao waliokuwa ulimwenguni, haramu Waislamu wasisomeshane hizi aya za jihadi. Itakuwaje zisomeshwe? Hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu bwana. Kama watu wanavyodai wao na vitabu vyao, basi hichi kitabu hichi ahaq, hicho ndio cha kweli na kimefuta hukumu ya vitabu vyote vilivyopita nyuma. Lazima kikubaliwe hichi, hakuna khiari, lazima watu waikubali Qur'ani. Tena mtu akitokubali ni yeye mwenyewe tu ataenda kuonana na Mungu, akitaka staki, akipenda asipende, akiamini asiamini, atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, atajieleza na hicho kitabu chake kilikuwa sio hichi. Lakini hichi ndio kitabu cha kufuatwa. Vitabu vilivyotanguliwa vyote vimefutwa hukumu yake, havifai kukisoma wala kukifuata hukumu zake wala kuandika. Hichi ndio peke yake kinafanya kazi. Tukisoma tauhidi tutafahamu haya. Ukiona hapa labda mimi nasema mepya si mepya, yamo kwenye vitabu vya tauhidi. Naam, nafikiri leo inatosha kwa aya hii, inatosha kwa aya hii. Tusiende mbele huko, ni aya inakwenda kidogo na urefu, inataka maelezo. Kwa hivyo na wakati umetuchukua, tusitoshane leo mwanzo, tupate kama wewe umepasha moto viungo, mchezaji mpira akitaka kuingia uwanjani, pasha viungo moto kidogo, kisha akiingia uwanjani ndo atachangamka uzuri. Inshallah taala kesho tutakuja kuondokea na aya ash-shahrul haramu bishahril harami. Inshallah taala Mwenyezi Mungu atuwafikie, atupe baraka za Bwana tuliotaja hapa. Mwenyezi Mungu atunufaishe na hii Qur'ani, atupe nguvu katika kuisoma, atupe nguvu katika kusimama usiku na kuisoma hii Qur'ani, atupe nguvu na saumu yetu Mwenyezi Mungu aipokee. Naam, atuhifadhi na kila ambalo litaharibu saumu zetu, litaharibu ibada zetu katika mwezi huu mpaka umalizike, na aturuzuku huo usiku ambao ulikuwa usiku wenye cheo, tupate khairi zake zilizomo ndani, kwani Lailatul Qadri khairun min alfi shahri. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.